Vipi traders, karibuni sana katika YouTube channel ya Swahili Smart Money Concept Trader. Katika hii video nimeandaa contents ambayo itakuwa ni muhimu zaidi kwa ajili ya kusaidia traders kutambua tunasema general market structure au directional bias, kwamba ni namna gani ambavyo tunaweza tukachambua soko tukatambua, na hii inaanzia kabisa katika time frame kubwa, ili tuweze kujua direction ya soko au soko linaelekea kama ni bullish au ni bearish, au tunaweza sema kama ni uptrend au ni downtrend. Lazima tufanye analysis zetu kuanzia time frame ambayo ni kubwa, au tunasema higher time frame. Okay, kwa lazima tuwe na higher time frame ambayo inakuwa na reason kubwa ya kutusaidia sisi kujua kama tuko bullish au bearish. Okay. So video ya leo itakuwa ni mahususi kwa ajili ya kuelekeza jambo hilo, lakini pia niwakumbushe traders ambao wako katika stage ambao wanajaribu kutafuta broker ambaye anaweza kuwasaidia au akawa ni broker ambaye ni mzuri zaidi kwa wao kufanya kwa wao kwa ajili ya kutrade. Ningependa kuwashauri mtumie broker ambaye ni Just Market, ambaye pia anaruhusu withdraw na deposit kwa njia ya rahisi kabisa ya M-Pesa na Tigo Pesa. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi kwa wewe kufanya withdraw na deposit kwa watu ambao ni wa Tanzania au watu ambao ni East Africans. Okay. Kitu kingine ni kwamba huyu Just Market broker ni rahisi zaidi kufanya verification kwa sababu anaruhusu ku verify kwa kutumia kadi ya mpiga kura kwa wale ambao hawajapata kadi za utaifa au national ID. Kwa hiyo unaweza kutumia kadi ya mpiga kura ukafanya verification, lakini pia anaruhusu kutumia affidavit. Affidavit ambao ukiwa una changamoto ya affidavit unaweza ukanicheck nikaweza kukusaidia kukupa huduma ya affidavit kwa urahisi na ukaweza kufanya verification siku hiyo hiyo na ukamaliza verification zako process siku hiyo hiyo na ukawa tayari wewe ni verified trader kwa njia rahisi zaidi ambayo haina complication zozote. Okay, so kama utakuwa unahitaji kufungua account au unaweza ukanicheck kwenye contact zangu ambazo nimeweka katika video hii, lakini pia unaweza ukafungua link ambayo nitaiweka kwenye description ya video hii, utaweza kufungua account yako ya Just Market, na kama utapata any complications, challenges, just send your messages kwangu mimi WhatsApp kwenye namba yangu hiyo nitakuwa nimeweka hapo kwenye video hii. Utanicheck WhatsApp nikaweza kukusaidia kufanya process zote za verification bila tatizo lolote. Okay. So tuendelee na kipindi chetu ambapo nitakwenda kuelekeza namna sahihi ni namna gani ambavyo tunaweza tukafanya kuchambua soko na kujua direction of bias. Okay. So kitu muhimu cha kwanza kabisa cha kutambua ni ku identify the trend. Okay. Lazima ukiwa unafanya analysis, kitu muhimu zaidi ni wewe kujua trend yako ni ipi. Kingine ni kuelewa market structure, kingine ni kuelewa continuation PD arrays. PD arrays unaweza kusema ni point of interest ambazo tunazitumia ku enter, like kuna order blocks, kuna fair value gaps, kuna breaker blocks, kuna mitigation blocks. Okay. Those are the kinds of PD arrays. Okay. So kitu kingine ni kutafuta confluence au confirmation ambapo tutakuwa tunafanya execution. Okay. So hayo yote nitaelezea kupitia video hii. So twende moja kwa moja tukaanze kwa ku understand au ku identify the trend. Okay. Okay. So here is our chart. Okay, so ku identify trend tunaanza kabisa kwenye higher time frame, na katika njia rahisi ya wewe kutambua the trend lazima uanzie huko kwenye weekly. It's very important to understand from the weekly, kitu ambacho mimi napenda zaidi ku analyze. Napenda sana kufanya analysis zangu kuanzia kwenye weekly time frame ili niweze kujua the direction of the market on that same kwenye wiki hiyo. Kwa mfano kama leo, naweza kusema leo ni Jumatano na wiki imeanza, market imefungua Jumatatu. So kitu muhimu ilikuwa ni kufanya analysis on Sunday uweze kujua kabisa when the market is opening una expect kuona vitu gani katika soko. Okay. So but that's not a problem. Tunaweza kufanya analysis hata siku ya leo na tukaweza kugundua soko linafanya kitu gani. Okay. So let's watch on this market here. Hii ni Euro USD, okay? So ukiangalia hapa ili tuweze ku identify trend, tukiangalia hapa soko limekuwa bullish. Okay? So soko limekuwa bullish, soko lina move to the upside. That is simple thing. Hicho ni kitu simple ambacho tunakiona hapa kwamba soko limetoka kwenye downtrend huku nyuma. Previously tunaona soko lilikuwa downtrend, lakini right now soko linafanya nini? Right now soko lina move to the upside. Okay. So hivyo ni vitu muhimu vya kutambua kwamba sasa hivi soko linafanya nini?
Ina move to the upside kama hapo, na tunaweza tukasema ni uptrend kwa sababu tunaweza tuka identify change of character katika sehemu hii. There we have a change of character. Okay, tuna change of character katika sehemu hiyo. Kwa hiyo tume identify trend kutoka katika weekly time frame ambayo ni higher time frame. So this is change of character. Okay. Nini kingine tunatakiwa tutambue? Hii ni general market structure, ndio kitu ambacho nimesema, yani trend ni bullish. Sasa kuna vitu muhimu ambavyo lazima tuvitambue. Okay? Na vitu muhimu ambavyo sisi lazima tuvitambue ambayo ni market structure. Okay? Lazima tu identify the market structure ambayo hii ni the second stage ya sisi kufanya nini? Ku identify tunapofanya analysis. Hii ni sehemu ya pili ya sisi kutambua kwamba what is the market structure. Tumeshajua trend ni bullish, lakini look on what's happening here. Tuangalie vitu ambavyo vinatokea hapa kwamba soko linatengeneza vitu gani. Okay. Sasa hapa unaona soko kabisa kitu ambacho lilikuwa linatengeneza ni higher highs and higher lows. Okay. Kwamba tunaona higher highs ni hizi pointi za juu, kwamba kuna higher high hapo juu, higher low hii hapa chini, higher high tena inatengenezwa new higher high, new higher low hapa, new higher high, alafu then soko ime drop hapa. This is where we are. Okay. So kwa kufikiria tu kwa haraka haraka tu, sio kwa haraka haraka, ni katika uelewa wa kawaida, sawa? Tunaona kabisa kwamba soko lilikuwa linatengeneza higher highs and higher lows. Okay. Kwa hapa limefika katika this point here. Expectation yetu ni nini? Kwamba soko liendelee na ile ile market structure au tunasema market structure series. Okay. Kwa soko lilikuwa lina ni bullish, that's our higher time frame directional bias. Okay. The market is bullish. Okay. Lakini market structure ni nini? Nasema trend ni bullish, lakini market structure zetu hapa na zenyewe still ni kwamba ni bullish. Okay, so the trend is bullish, the market structure is still bullish. Why? Because ina form higher highs and higher lows, higher highs and higher lows. So kitu ambacho sisi tunatusaidia hapa kugundua ni kwamba tunachotakiwa tugundue hapa ni kwamba soko hili linatuonyesha kwamba linatengeneza structures zinazoonyesha continuation ya nini? Ya bullishness kwenye soko, kwamba soko litaendelea kuwa bullish. Why? Because tumeona soko likitengeneza higher highs and higher lows. Okay. Kitu ambacho ni moja kwa moja ni njia nzuri ya kutusaidia sisi kujua direction ya soko. Okay. So from this weekly time frame, why tunasema hivi? Tunasema hii ni rahisi kwa sababu look on what has been formed here, kwamba soko lilikuwa linatengeneza hizi order blocks ambazo zilikuwa zinakuwa respected. Okay. So kulikuwa na hizi break of structures ambazo ni market is breaking what? Previous high afu ina form new high. Okay. So soko lilikuwa na break previous high ina form new high kama hapo kwamba lime break this previous high lime form new high. Okay. Afu limekuja lime respect order block right there, then lime form new high. Okay. Form new high ni nini? It's break of structure. So soko lime break structure hapa tena. Okay, kwa kuna break of structure there, break of structure. Kwa tuna break of structure nyingine tena. What happens? Price ime drop. Tuna expect nini? Tuna expect soko liendeleze ile ile market structure ambayo limekuwa likitengeneza from here. Kwa hiyo tuna expect hii itakuwa ni point ambayo price ita bounce na soko litaendelea kwenda wapi? Kwenda juu. Okay. So hapo tuna expect itaenda juu. Okay. So kama tuna expect itaenda juu, what are we supposed to do? Tunataka tuende kwenye lower time frame. So this is weekly time frame. Tuende kwenye daily. Okay. Tuangalie daily time frame. Okay. Kwa tuangalie one, au unasema daily time frame inatengeneza kitu gani? Okay. Okay, sorry. Tuende kwenye daily time frame. Okay. So hiyo ni daily time frame. Kuja tuone daily time frame kuna structure gani? This is daily time frame. Okay. Kama unavyoona hapo. This is daily time frame. Very clean market structure hapo inatengenezwa. Okay. So what's the next thing to do? Sisi kama traders, kitu muhimu cha kufanya kama traders ni kufanya nini? Ni ku find the order blocks. So hapa tukiamua to define order blocks from this previous order block Na define hivi kwamba this can act as our order block, kwa sababu order block yetu hii ni very big candle, kwa tunatumia hii the next candle ambayo ni ndogo ili tusaidie sisi kufanya nini? Ku highlight order block. So unaona mitigation hapo, tunakuja kwenye hii order block ya sasa na irefine pia kwamba this is our real order block katika time frame ya daily. Okay, so that's our order block. So daily time frame we are still mitigating our order block. So order block yetu ni hiyo, imekuwa mitigated hapa. Okay, so what's the next thing to do now? The next thing kwenye daily time frame ni kama nilivyosema, tume identify market structure. Okay, so tuna identify kwamba now ni kwa njia gani tunaweza ku identify continuation. Okay, how are we going to identify the continuation? Okay, kwamba soko lina sema, tunajua soko likigusa hapo itakuwa bullish, tuna expect vipi soko itaendelea kuwa bullish? Okay, so tunaenda kwenye 4 hour time frame ili tuweze kuona vizuri the kind of market structure ambayo inaendelea kutengenezwa sokoni. Okay, kwa tuko hapa, that's where the market is. Okay, na hapa ukiangalia kuna kitu tunakiita three drive pattern, kwamba soko lime break mara ya kwanza hapa limevunja. Okay, hapo kaja likavunja for the second time. Hii inaitwa second drive. Kwa kulikuwa na first drive, second drive, au unaweza kusema one drive, two drive, and this is three drive. Hapa ndo unakuja kupata ile ICT three drive pattern. Inatumika kusaidia nini hii? Hii inasaidia sisi kuweza kujua kwamba tulikuwa tupo kwenye market makers sell model. Okay, market makers sell model ni ile soko linakuwa linashuka chini. Okay. Alafu kuna market makers buy model ambapo soko linakuwa linaanza kupanda juu. Okay. So always tuna expect kuona soko likifanya hivi, this kind of things. Na drop, na form continuation, na drop tena, nafanya continuation kidogo, na drop, alafu linaanza kuform nini? Buy model, kwamba sasa linaanza kuform buy model. Tuna expect kuona soko ikianza kwenda juu. So hii ndio ICT market makers models. Kuna sell model ambayo ni hii nyuma, alafu kuna buy model hii inayoenda hapa. Okay. So kunakuwa na three drive patterns. Okay. It's kind of patterns kwamba soko linakuwa linafanya hivi. Okay. Kwa soko linakuwa linafanya hivi. This kind. So tuna expect hapa tulipofika sasa sisi ni point ambayo soko sasa limemaliza hizi drive patterns kama unavyoona kuna hii. Okay. Kuna hii. Okay. Kwa kuna hiyo, afu unaona kuna hii. So ndio maana mimi nimeelekeza kwamba it is important pia kutambua hizi kinds of models. Kwa hiyo hii ni sell model, ilikuwa ni hii, soko lilikuwa linashuka chini kama nilivyoonyesha hapa. Unaona? Nashuka chini, nashuka chini, nashuka chini, tengeneza hivi. So tuna expect sasa hivi kuona market structure namna hii kwamba soko lipande na kwamba tuone continuation ya nini? Buy model. Sawa. Na kama unavyoona hapa tulikuwa kwenye very good bullish order block ambayo imetoka kwenye day, kwenye weekly tukaja daily, sasa tuko kwenye 4 hour. Okay. So what's our expectations? Kutoka kwenye 4 hour tuende kwenye nini? Tuende kwenye 1 hour ili tuweze kuona market structure vizuri. Okay. Time frame is bullish. Okay. So tuna look for buys. Okay. Our trend is bullish, so tuna look for buys. Haya, tuangalie hapa kilichotengenezwa. This is 1 hour time frame. What do we see here? Kuja nitoe hii high time frame order block. So unaona hapa tuna hii change of character. So this is change of character. Soko limeform change of character hapo. Okay. So tunataka to identify continuation ya buys. Sawa. Where is our order block sasa hivi ili tuweze ku look for buys? So hapa we have that order block bado haijawa mitigated. So tuna expect soko likimitigate hapa Tuna buy, okay. So kama soko lita mitigate hapo, tutaingia hapo. Stop loss lazima iwe below this level. Take profit on these levels. Tuna hii level swing high, okay. Tuweka hapo, tunakuwa na 1 to 3, very good risk to reward ratio. Lakini kuna hiyo level nyingine, okay. Kuna hii level, hiyo high nyingine, we can use that, tunaweza tukatumia hiyo, lakini pia kuna hii high on the left. So lazima ujue unataka nini. Kwa avoid kuwa greedy, kuwa na tamaa sana, tunaweka hapa tupate 1 to 3 risk to reward ratio. Sawa, inatosha sana. So price mitigate this order block, then we are going to buy. Okay, why? Because our trend is bullish kutoka kwenye weekly time frame. Our market structure is still bullish kwa sababu ilikuwa ina form higher highs and higher lows. Okay, so we are still bullish. So hapa tunaangalia nini? Continuation setup. Continuation setup ni ya kubuy, okay? Lakini tunatakiwa tutafute nini? Confluence. Confluence ni pale ambapo umeshapata buy, like here price may mitigate, so we can enter from here, lakini hii inakuwa ni aggressive nini? Entry. Okay, so let's play it out and see what happened. Okay, there we are. Okay, price may hit our take profit. Tumekuwa hit our take profit. Now where are we going to look for? So tunatakiwa to look for what? To look for continuation or confluence. Tuangalie confirmation or confluence. Okay, so let's see what happens here. Kama tunaweza tukapata confirmation. Okay, look what happens here. Okay, kuna hiki kitu kimekuwa formed, kuna hili gap tunaita new week opening need, new week opening gap. Hapa ni soko lilifungua on Monday of this week here, okay, na likaacha gap ambapo tuna expect market lazima irudi ifill hili gap ili market iendelee kuwa bullish, kwa sababu kwenye higher time frame ya bullish. So we need to see the market filling this gap. Inaitwa new week opening gap. Okay, so this is the new week opening gap. Kwa market lazima ifill this gap and then tuendelee kuona bullishness. Okay, so from here tunaweza tuka jump into either 30 minutes ili tuweze kuangalia market structure nzuri ambayo imetengenezwa. Look on the market structure here. Kuna hii change of character hapa. Okay, so another change of character imekuwa formed hapo, so it's a good area. And what happens again? Tuna hili gap, tuna expect market to fill this gap. Another thing ni nini? See this is on this break. Hii inaitwa mitigation block, this blue candle here. Okay, hii ni mitigation block kwamba market imeform kitu kama hiki, imedrop, kaenda up, kaenda down, then ime break. So we expect to execute from there. Okay, so we expect to execute from this level ambayo ndio this area ambayo nimeisako na blue. Okay, so this is a mitigation block, alafu mbele yake pia tuna new week opening gap. So unakuwa tayari una confirmations au confluences mbili zinazokuonyesha kwamba wewe hapa you can buy from this point. So tunaenda kubuy wapi? Tunaenda kubuy at the 50% ya hii mitigation block, kwa sababu hapa ndo pia kuna nini? Kuna new week opening gap. So ili tuingie kwa usalama, tunaingilia hapa. Okay, ingia hapo, naweka stop loss below this level. Take profit yetu wapi? This high. You can focus on that high. Okay, au depending on how tunataka tuwe safe, tunaweza tukaingilia hapo. Okay, tukaweka take profit yetu hapa. Okay, lakini pia unaweza kuweka hapa kwa sababu this is 30 minutes and we expect market kuja hadi huku juu, kwa sababu this is our recent highs ambayo imefikiwa. Okay, so we expect to see buy side liquidity imekuwa taken from that level. Okay, so able to play out and see what happens, kwa sababu hii ni confirmation au confluence. Okay, ambayo ni last stage yani. Okay, look at that. Okay, so sasa hivi our current high ni hii, kwa tutaweka take profit yetu, tutaweka hapa take profit yetu, tutaweka take profit yetu. Okay, price imetengeneza new high there. Okay, na haija mitigate.